Mseto 255.
Izameni, kuna siri ambazo hatuwezi kushare na dunia. Karibu sana kwenye Mambo Mseto, na hii ni Mseto 255. Mimi naitwa Mauki26, unaweza kunifollow kuna ukurasa wangu wa Instagram, wa Facebook, wa Twitter pia @Mauki26, tuweze kupiga story. Sasa mwaka 2018 Aprili tarehe 19 ndo siku ambayo mfalme wa Bongo Flava Alikiba aliweza kufunga ndoa na bidada ambaye anaitwa Amina huko jijini Mombasa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kusambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada anadai taraka na ameweza kupeleka hiyo kesi kwa hakimu mkazi huko Kenya. Moja ya vitu ambavyo pia vinafanya Amina aweze kudai taraka ni kumtuhumu Alikiba kwamba ameacha ndoa yake. Miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha Amina kudai taraka zaidi, kukatishwa tamaa kwa wakwe. Alikiba amekuwa akifanya mzaa kwa kujihusisha hadharani na kinadada kimahusiano mbalimbali, kuto kujali kabisa hisia zangu. Na Februari 19 mwaka 2019, baada ya kuzaliwa kwa mtoto wao wa kwanza, Alikiba alimwacha bila chakula au mahitaji ya msingi nyumbani kwao huko nchini Kenya. Na kipindi hicho Bi Halima alikuwa ananyonyesha. Na ndoa hiyo imevunjika kwa kiasi kikubwa sana na hamna nafasi yote ya kuiunganisha. Na Bi Amina pia amekuwa anamwambia kwamba Alikiba anahitaji shilingi 200,000 za Kenya, kwa kibongobongo ni kama milioni 4 hivi matumizi ya mwezi hayo, kwa sababu ya yeye pamoja na watoto zake ambao amezaa nao wawili. Na hakimu mkazi ametoa siku 15 za Alikiba kwenda kuripoti mahakamani. Then baada ya hapo kesi hiyo itakuwa inaendelea, na hizo siku 15 zimetolewa kuanzia Februari 15 na baada ya siku hizo ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya na Tanzania pia. Hizi ni ripoti ambazo zimetoka nchini Kenya. Tanzania ni kama zimekuja tu baada ya watu kuzisikia na watu wamekuwa wakizizungumzia. Hivi unafikiri watu wa karibu wanazungumziaje kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mahusiano yake Alikiba, yani ya ndoa kabisa ya Alikiba? Na isitoshe pia Alikiba siku ambayo alifunga ndoa ni siku ambayo alifunga ndoa na mdogo wake Abdu Kiba, na tetesi ambazo zinasemekana kwamba pia ndoa ya mdogo wake Abdu Kiba ilivunjika. Je, Alikiba anaweza kuizuia hii ndoa isivunjike au kitu gani ambacho anaweza Alikiba kukifanya? Na Alikiba hajasema kitu chochote. Na moja kati ya watangazaji ambao wanafanya tu kituo kikubwa cha radio aliweza kuongea na mdogo wake Alikiba ambaye anaitwa Abdu Kiba. Hebu tuwasikilize baadhi ya maongezi yao ambao walikuwa wanaongea baada ya kusikia kwamba Bibi Amina anadai taraka huko nchini Kenya.
Mimi bwana sijui chochote ndugu yangu. Nimpigia simu hapa ndo naamka. Hizo taarifa wewe utakuwa umeanza kuziona kwa sababu umewahi kuamka, acha nijue what's going on. Sijui nijue what's going on. Nataka nipande juu na ngine mkubwa. Niliokuwa nayo amechange, so ya sasa hivi sina. Hawezi kuniblock mimi. Mshikaji wake sana. Ila nadhani namba kwa sababu hata nishawahi kumfind sijampata. So yeah. Naamka, mengine yote baadaye tutaongea.
Mseto 255.